Karibu ndugu mpendwa katika channel yako pendwa ya JiPe Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, na katika tafsiri hii tuweze kufahamu maana na ishara za kuota ndoto ya kwamba mpenzi wako ama mke wako ama mme wako au mtu ambaye uko naye katika mahusiano umemkuta akikuchiti ama tunasema akikufanyia udanganyifu katika njozi. Ina maana katika ndoto basi umeweza kumuona ya kwamba yuko na mahusiano mengine, au pengine umemfumania akifanya kitendo ambacho kinaashiria udanganyifu katika mahusiano. Kwa asilimia kubwa njozi ya aina hii basi jinsi ilivyo ni kwamba huambatana na maumivu makali sana, hasa pale ambapo kwa mtu ambaye unampenda na kumwamini ya kwamba ndiye mtu wako wa karibu, basi katika mazingira ya njozi ukaweza kuona vitu kama hivyo. Kwa wale ambao walishapitia njozi za namna hii, basi kuna maumivu huwa wanayapata na huamka nayo kutoka katika ndoto na kuwa katika uhalisia, basi anakuwa akiumia. Lakini kwa asilimia kubwa ndoto kama hii basi haiashirii kuna ubaya wowote ambao unaendelea, bali kuna mambo ambayo inatakiwa kuyaweka sawa katika mahusiano, na pia inakuwa kuna kitu ambacho kinakusumbua wewe mtu ambaye umeweza kuota njozi ya aina hii. Huwa ni ishara ya kupenda sana. Hii inamaanisha kwamba basi wewe ni mtu ambaye umeweza kumpenda mpenzi wako ukadumbukiza miguu yote miwili, ama tunasema umezama katika mahusiano hayo. Hivyo unakuwa ni mtu mwenye hofu pia na kuachika, mwenye wasiwasi na mahusiano yako, mtu ambaye unakosa amani hasa pale unapoona kuna dalili ambazo unashindwa kumwelewa mpenzi wako ama mtu ambaye uko naye katika mahusiano. Lakini pia unakumbushwa kuwa makini, kwa sababu huenda kuna taarifa maalum ambayo umepewa katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba uwe makini na mtu ambaye uliye naye, huenda labda anakufanyia udanganyifu kweli, na hiyo huashiria kwamba mtu huyo anakuwa na mambo mengi ama na mafundofundo mengi sana. Lakini pia huambatana na kukosa maelewano katika mahusiano. Hivyo baada ya njozi hii basi unaweza ukaamka, majukumu yakaweza kuendelea kama kawaida, lakini baada ya muda mkajikuta katika hali ya kutoelewana. Na si kwamba hamtoelewana mpaka kuachana, no, lakini mnaweza mkapishana kauli ama mnaweza mkawa katika hali ya kubishana na kusababisha maumivu kati yenu nyie wawili. Lakini pia huwa ni ishara ya mahusiano kuwa na nguvu ya mvutano, ama tunasema kuwa na nguvu moja ambayo inawafanya muwe na hisia za karibu ambazo hutengeneza mazingira ya kufikiriana sana, lakini pia kuliwazana sana, na hata kupelekea basi mfumo wa nafsi kuweza kutengeneza mazingira ya njozi. Lakini huwa pia ni hofu ya kuogopa, ama tunasema kuogofya kupoteza mahusiano hayo. Pia huwa ni ishara ya kujitoa muhanga kwa ajili ya kupambania mahusiano, lakini pia huonyesha ni jinsi gani ambavyo umemmisi ama umemkumbuka mpenzi wako, hivyo unatamani kuwa naye karibu muda wote, pengine mkiendelea na majukumu ya kawaida katika maisha ya kila siku. Lakini pia huashiria kuendana na kumatch, ama wanasema wataalamu kwamba mnakuwa na frame za aina moja ambazo zimelandana ama zimefanana, au kwa lugha rahisi wanaweza wakasema nyota kufanania. Ni kwamba sasa unakuwa na mazingira ya hisia zaidi kutokana na kuendana huko, hivyo inakupelekea wewe kuweza kumuota mpenzi wako katika mazingira tofauti tofauti, ikikuonyesha kwamba anakudanganya au anakusaliti na vitu kama hivyo. Lakini kiuhalisia mazingira haya yanaonyesha ni jinsi gani basi mahusiano yenu yameweza kufanana ama tunasema yameweza kulandana. Lakini pia humaanisha kwamba hisia zako zimesimama katika upande wa ukweli, hivyo unaogopa kudanganywa na kuumizwa. Niseme asante sana na tukutane katika tafsiri nyingine. Hii ni JiPe Media, unakumbushwa kubinya subscribe button. Bye bye.